Kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 2019 kwenye majira ya saa 12:30 jioni huko katika maeneo ya Kibaha maili 1, jeshi la polisi likiwa katika ufuatiliaji lilimkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Friday Samson Kumingi mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha 36 Kibaha Msangani. Na katika mahojiano ya kina, askari huyo alikiri kumiliki silaha mbili kinyume cha sheria na kwamba alieleza kwamba silaha hizo anazihifadhi nyumbani kwa mke wake mdogo mtaa wa Muheza huko Kibaha Pwani. Na alikiri pia kwamba amekuwa akitumia silaha hizo kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu katika jiji la Dar es Salaam na Pwani. Baada ya mahojiano ya kina, jeshi la polisi pamoja na mtuhumiwa huyo walifika kwenye nyumba hiyo na kufanikiwa kukamata silaha AK47 yenye namba NM 1748 44 ikiwa na risasi 20 ndani ya magazini, lakini box moja likiwa na risasi 27. Lakini pia tulifanikiwa kukamata bastola moja yenye namba 3249 ikiwa na risasi 7 ndani ya magazini. Lakini pia tulifanikiwa kukamata risasi 3 za silaha ya kivita maarufu kama G3. Mtuhumiwa alikubali kuonyesha wenzake watatu anaoshirikiana nao katika matukio hayo ya uhalifu. Askari walipofika kwenye nyumba wanayoishi watuhumiwa hao walianza kukimbia kupitia mlango wa nyuma na hatimaye askari waliwarushia risasi hewani kuamuru wasimame, lakini walikaidi na ndipo walifyatuliwa risasi zilizowajeruhi na baadaye kufariki dunia. Katika tukio lingine, jeshi la polisi kanda maalum limefanikiwa kukamata silaha moja aina ya shotgun iliyokatwa kitako na mtutu huko maeneo ya Bondole, kata ya Kivule, katika nyumba ya dereva wa gari la serikali lenye namba STL 301. Huyu ni wakala, ni gari hilo ni la wakala wa vipimo mkoa wa Kinondoni, na yeye kwa majina anaitwa Christian Haule, umri wake ni miaka 39. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 6 Aprili 2019 kwenye majira ya saa 2:35 usiku huko mtaa wa Narung'ombe na Likoma, Kariakoo, mlinzi wa kampuni ya Chin Risk Management inayofahamika kwa jina la Christian Mchagwa kwa kushirikiana na wezi walivunja store na kuiba na kisha kutoweka na silaha husika. Silaha hii ilikuwa inamilikiwa na mlinzi. Walinzi hao ambao kimsingi ni walinzi mchwara ambao wanafikia mahali anakengeuka maadili na kutupa silaha au kushirikiana na wezi wengine katika kuwaibia matajiri. Kwa hiyo alifanya hivyo, akashiriki katika kuiba hiyo silaha ya shotgun. Baada ya tukio hilo, ufuatiliaji ulianza mara moja na ndipo jeshi la polisi kanda lilifanikiwa kukamata silaha hiyo tarehe 13 Aprili 2019 kwenye majira ya saa 11:15 jioni pamoja na watuhumiwa wengine ambao ni Hamisi Majala mwenye umri wa miaka 35 na mlinzi ambaye nimemtaja hapo Christian Mchagwa. Watuhumiwa wote tunaendelea nao kuwahoji ili kukamilisha taratibu za upelelezi.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda limefanikiwa kukamata silaha moja bastola aina ya Chinese iliyokuwa imefutwa namba, lakini ilikutwa ikiwa na risasi mbili ndani ya silaha hiyo. Maelezo ni kwamba tarehe 28 wa pili 2019 kwenye majira ya saa 3:20 huko maeneo ya Chanika, askari wakiwa doria walipata taarifa kutoka kwa raia wema kuwa kuna pikipiki moja aina ya Boxer iliyokuwa imefunikwa namba za usajili na kwa kutumia kitambaa cheusi ikiwa na watu watatu waliokuwa wamejiandaa ambao walikuwa wamejiandaa kwenda kufanya tukio la uhalifu katika maeneo ya Chanika, mtaa wa Kimwani kwa ndevu mbili. Askari walipofuatilia pikipiki hiyo, watu hao walianza kuwarushia risasi na ndipo askari nao walijibu kwa kufyatua risasi ambazo zilifanikiwa kuwajeruhi wawili kati ya wale watatu na kuanguka. Lakini baadaye huyo ambaye alikuwa anaendesha ulikuwa ni mshikaki wa watu watatu, yule mwenye pikipiki akafanikiwa kukimbia. Wale waliopatwa na risasi hizo walifariki na msako mkali unaendelea ili kumkamata aliyetoroka pamoja na pikipiki aliyofanikiwa kukimbia nayo. Ndugu zangu, haya ndo matukio yaliyotokea tangu tulipokutana hapa. Niendelee kutoa onyo kwa wahalifu ambao bado wanaleta ukaidi, bado wanataka kuja kujaribu kufanya uhalifu ndani ya kanda. Tumeshatangaza uhalifu hauna nafasi ndani ya kanda, na yeyote ambaye anajaribu kuja kufanya hivyo basi asilaumu yale atakayoyapata. Hii silaha ndio tunayoita AK47. Ni silaha ya kivita. Nimeitaja kwa namba, lakini hii ni magazine na hizi ni risasi nilizowatajia. Lakini hapa kuna pistol ambayo nimeielezea na risasi zake ziko 7, zilikutwa ndani ya magazine. Tunayo shotgun ambayo mlinzi alikuwa nayo pale Kariakoo, lakini akishirikiana na vibaka, wezi, majambazi wenzake walikimbia na silaha hii. Risasi zinazotumika katika hii shotgun ziko hapa. Hapa tuna msumeno ambayo inatumika kutendea uhalifu. Lakini huyu ni mtalimbo wa kuwekea nani kwenye hii bunduki. Hapa tuna pistol pia, nawaambia tuna Chinese pistol ambayo nayo imekamatwa ikiwa na risasi hizi mbili. Kwa ujumla haya ndio mafanikio ambayo yamepatikana. Angalieni silaha zilivyo hapa. Tuna silaha ya kwanza, tuna ya pili, tuna ya tatu, tuna ya nne. Zote zilikuwa mikononi mwa watu ambao ni majambazi. Na mkumbuke gazeti liliandika kama wiki mbili zilizopita kwamba utekaji, uporaji wa pikipiki kwa mtutu wa Shamiri Dani hawa sasa wako mkononi na Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninachoweza kusema kwanza, maeneo hayo maalum kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Muhimbili na maeneo mengine bandari, tunao polisi wasaidizi ambao kimsingi wamesajiliwa pamoja na jeshi la polisi, lakini ile ni taasisi ambayo ina ulinzi wa kwao binafsi. Lakini si hivyo tu, jeshi la polisi pale kuna kituo, kipo kituo cha polisi chuo kikuu ambacho OCD wake ni wa pale Oysterbay. Ninachoweza kusema tu ni kwamba mamlaka ya hiyo kuanzia polisi auxiliary pamoja na mkuu wa kituo cha polisi pale chuo kikuu wanatakiwa waimarishe masuala ya doria, waimarishe masuala ya doria, na kwa kuwa wamelileta hilo, Mimi mwenyewe nitafika pale, nitaonana na mkuu wa kituo, nitaonana pia na mkuu wa polisi ya Auxiliary ili niweze kuongea nao, kuwapa mikakati nini wanatakiwa kufanya ili jumuiya ile ambayo kimsingi inawaandaa Watanzania wapate elimu nzuri ili kuja kutumikia Watanzania, ni lazima wakae katika mazingira ambayo ni rafiki na salama. Kujeruhiwa kwa mwanafunzi ni jambo lenye machukizo, aliwezi kutazamwa, aliwezi kufurahiwa. Kwa hiyo nitachukua hatua na hatua yangu ni hiyo. Lakini ninapoendelea kuahidi kuchukua hatua, niombe Watanzania wote ambao wananisikiliza ndani ya kanda, swala la ulinzi na usalama si la kumwachia polisi pekee. Ni swala ambalo ni mtambuka, linahitaji watu wote washiriki katika masuala ya ulinzi na usalama. Na hiyo tunapata baraka kwenye ibara ya 27 na 28 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Niwaombe watu wote tushirikiane. Unaweza usishiriki kupigana, lakini unaweza kushiriki kutoa taarifa. Ukitoa taarifa kwetu tunasema information is power. Ukinipa taarifa nitajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzuia badala ya kusubiri majanga yatokee ndio tuanze kukimbia nayo.